Naitwa Safiden, anyi mnaitwa nani?
Naitwa Betty Gaga.
Gaga.
Naitwa Onyx Atito.
Onyx?
Onyx Atito.
Onyx Atito. Ya, sasa tunapenda maoni yenyu ni yepi? What are the things that you have to say about this event?
Actually, leo tulikuwa benchmarking.
Oh, benchmarking.
Yeah, unajua event yetu inakuja karibuni. It's in one month time. It was awesome. Tumelearn vitu mingi. Yeah, naweza sema hivyo.
Okay, event imekuwa nzuri na tena imekuwa poa sana. So hii sasa ni funzo kwetu sisi because in some 3 weeks time we'll also be having an event here. So we need to see where possible that we need to do some adjustment. Actually, it's like just a benchmarking as she has stated. Yeah, meanwhile the event was good. Tumefurahi venye ilikuwa organized vipoa sana. Yes.
Okay. So talking about the event, ni which song ama which artist alikufurahisha sana and why? Kwanza na wewe.
Okay, kwangu mimi artist mwenye amenifurahisha sana ni Mary Ominde Atieno. As you can see when she's performing her songs, she's really doing it powerfully despite the effect that she has. She still manages to have some good music composition, and she can do better more than what she has done since she began the ministry. Yeah.
Back to you, lady.
Oh, mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu ya Bereans. Unajua au ni magwijis. Au ni magwijis kutoka kitambo na nimekuwa ni wakini inspire sana. Kwanza actually my cousin sings with them na lazima ningefika.
Lazima ungempromote.
Lazima ningekuja kumpromote juu najua yetu haizi kosa. Yeah, event imekuwa poa and then kuna wimbo yao inanibariki sana, inajiita Ni Mwaminifu.
Oh, ni mwaminifu.
Inanitouch.
Surely ni mwaminifu kabisa.
Benchmarking, ukiangalia jinsi walivyoandaa, maandalizi yao imekuwa nzuri sana. Sasa ilikuwa ni tu kutuwezesha sisi pia tukitengeneza hafla yetu tusije tukafanya vitu zisizo stahili ama vitu zitakazoenda mrama na jinsi zinavyotarajiwa kuenda.
Ni wimbo gani ya Bereans? Moja tu, kama mnaweza imba roho hivyo, moja tu, wimbo moja.
Ni Mwaminifu.
Haya. Unaifahamu? Haya, on a count of 1 2 3, twende.
Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake ijuu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye.
Ni mwaminifu Mungu wetu.
Yeye ni mwaminifu,
Yeah.
rafiki yangu Yesu.
Atimize ahadi zake ni za kweli.
Hamtaona kama mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake hakuomba msaada.
Hamtaonana mwenzangu mwenye haki akiteseka, hata watoto wake wakiona msaada, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Asanteni. So wanachukua fursa huu kuwakaribisheni wewe ambao unanitazama Kitalu Concert. It will be one of the biggest event in East and Central Africa. Hamjawahi ona.
Mimi ningependa kuwakaribisha marafiki zetu wote popote tu walipo, wanapotupata, wanapotusikia. Hii Kitalu Concert ni event moja kubwa sana, hatungependa mtu akose. Tafadhali jinyakulie tikiti yako. Tikiti zote zinapatikana katika www.event.ticketsasa, na pia tunatumia paybill. The paybill has been going all over, all round. So kindly don't plan to miss. It's a ticket, it's a concert that has never been done. It has never been seen within Kenya, maybe nchi za mbali. So usikose. Wewe mpendwa mtazamaji, waalikwa tena sana sana. Tafadhali ni msikose. 14th of April. Tuko hapa.
www.ticket
Ticket sasa.
ticket sasa.
Yeah.
Last.
Okay, my last thing, karibuni nyewe wote, mafans wangu wote, msikose hata ukose pesa. Kujeni.
Hapa hivi hakuna story ya kukosa pesa.
Nitawalipia.
Mtalipiwa na sponsor.
Nitawalipia, nitawalipia.
Okay.
Mafans wangu wote, loyal fans.
Kama Kitalu
Kama kitalu Kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwingi wa huruma, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya.